Nilipoanza kuja hapa the first Tuesday ulikuwa una preach kuhusu promotion. Then no, you were praying about that. Ukasema ya kwamba some pray, I'm seeing promotion. Then following week again you prayed for that. So when you prayed for that, and that is what I kept on praying.
Wow.
So after that tulipomaliza hapo, nikapigiwa simu.
Wow.
Nikaambiwa ya kwamba you are needed tomorrow. We need you tomorrow. So when I went for that interview, nikafikiria ni interview, hata sikufanyiwa interview. Na ulikuwa umesema ya kwamba kuna mtu hapa promotion inakuja na hakuna hata karatasi utaombwa.
Wow. Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Pigieni Bwana makofi mazuri.
So nilipofika pale, and then also last week, no, the other week, you also prayed, you had the same, you were leading in the same prayer. So nilipopigiwa simu nikaambiwa ya kwamba you are needed urgently. Nilipoenda pale sikuulizwa hata stakabadhi yoyote.
Wow. Wow.
As much as I was qualified for that, lakini sikuulizwa hata stakabadhi yoyote. Nilipoambiwa hivyo nikakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mimi nashiriki pale Christ Believers Chosen Generation under Bishop Dan Owiti, na nimeshukuru kuunganika na nyinyi sana.
Amen. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakuna ibada ya katikati ya wiki wanatamani kumiss.
Amen. Wow.
Hata nilipokuwa napita hapa nikasema acha nikimbize bag, nikaambia my wife there is somewhere I'm running. Uendelea tu na biashara, mimi nikimbie kule.
Mimi nakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nilipoenda kule wakaniambia kwamba hakuna haja ya document, we ingia.
We ingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema hata mimi naingia. Sema hata mimi naingia.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo nilipoingia, surprisingly, this is my second day. Yesterday was my first day, manake niliambiwa niingie jana. Kuingia hivi wakaniambia kwamba we need another person, but you are the one to give us.
Wow.
Hallelujah. Kwa hivyo nikamwambia ya kwamba mimi ni mgeni hapa, sijui conditions ambazo mnani.
Hallelujah.
Akatuambia hapana, you are the right person, can you bring that person? Hallelujah. So yule mkubwa wangu wakamwambia hapana, we hautaleta, huyu ndo ataleta.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo nimekuja hapa kusema asante.
Amen.
As much as sijatembea na bahasha, but I will.
Yes. But your heart is thankful.
Lazima it is really thankful.
Yes.
So wakati tunaomba, mkiona hapa na napiga makofi nikitembea huko, msiseme huyu mtu kwani ni mwenda wazimu. Hapana. I know what I'm tapping from here. Na nilikuwa nikishare na brother, nimemsahau jina kidogo.
Amen.
Aliporudi from Mombasa we met.
Oh, wow.
So nikamwambia kuna mahali wanaenda pale. Hapo mahali ni kanisa ndogo kwa macho, lakini spiritually ni kubwa sana.
Ni kanisa kubwa.
So do you know what he told me?
Nawaambianga hiyo kila siku.
Akaniambia, hapo napajua hapo pako sawa, huyo mchungaji namjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata azma, yes, niko pale CBC. Kwa hivyo nikiunganisha ibada ya CBC na ya hapa, nina feel ya kwamba more than a conqueror.
Uko powerful.
Kwa hivyo ninaomba ya kwamba Mungu abariki ili kanisa na pasa. In case kama mko na any project, hata kama itakuwa shilingi 5, let me be part of that project.
Amen.
Because why am I saying so? It is because it is I'm convicted ya kwamba it is the prayers of this church that have been attending ambazo zimefungua huo mlango. So God bless you.
Amen.
In case of any project, hata kama itakuwa inahitaji 1 million, my 5 shillings zitasaidia mahali.
Amen.
God bless you so much.
Ubarikiwe sana na Mungu awe na wewe. Amen. Pigieni Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasemanga ya kwamba you need to take the things of God serious. Another thing, kile umepata kwa Mungu, i maintain. Ile siku utapata kitu kwa Mungu, kisha utoke kwa Mungu, hiyo utapoteza. Hiyo sikudanganyi. Hiyo utapoteza. Na kama ni maombi ilikupatia, maintain maombi. Kama ni matoleo ilikupatia, maintain matoleo. Kama ni worship, maintain, because you maintain it by what makes you to receive it.